Sababu ukishaingia kwenye fani, hata wanasheria wanachukua vitabu wanasoma. Unajua wanasheria hawezi kuhukumu kama hajafanya reference ya kesi ilitokea mwaka gani na wapi, na ndio anaandika ile hukumu. Sasa kwenye umeme ni hivyo hivyo. Kama huna reference, kama umesahau, vitabu viko vingi. Na nashukuru kwamba hiki kitabu kilichoandikwa hapa kina kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kama mimi ningekuwa na uwezo ningewapa kopi wote, kwa sababu vinavyo reference ya vitu ambavyo vya msingi vya kufanya.
Bora ujitolee tu.
Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba hatuna mazoea ya kufanya reference kwenye professional zetu. Na mimi nasema tu kwa sababu tunapata kesi nyingi sana sisi EWURA pale za moto. Na nyingi sawa, moto unaweza ukawa unasababishwa labda na mshumaa, unaweza ukasababishwa na vitu vingine, uzembe labda wa watoto au nini. Lakini kuna kesi nyingine ambazo kabisa zinakuwa ni zimetokana na moto. Kwa mfano mtu una nyumba imeungua kabisa, unaletewa kesi pale, nyumba imeungua kabisa. Lakini haiwezi kuungua kabisa kiasi kwamba bado kwenye socket ukienda kuangalia utakuta kuna nyaya zile zimebakia kule kwenye socket.
Mtosheleze ishapita
Ukichukua ule waya, nikiuchukua ule waya, mimi sijasoma, sina mambo ya fire science, yani sijafanya investigation, I'm not a fire investigator, lakini nikichukua ule waya, nikichukua micrometer gauge nikapima, ule waya ufiki 2.5.
pale.
Kwa sababu bila uweledi, hata kama unajua vipi, itakutoa katika track ambayo unafanya kazi. Kwa hiyo hivi ni vitu katika century hii vinahitajika sana, hasa katika kazi zetu, ambapo ukiangalia sasa hizi kazi ambazo ni za kiufundi zaidi, ikiwemo miundombinu ya viwanda, kwa sababu sisi ndo tunatakiwa sasa hivi tunasema tunaenda kwenye uchumi wa viwanda. Sisi ndo tunatakiwa tubuni kwamba ni viwanda vya namna gani. Ile miundombinu ya viwanda, ukiacha miundombinu hii ya mabarabara ambayo tunashuhudia kila siku, tunatakiwa tuje na kufikiria miundombinu ya viwanda vingine ambavyo tunatakiwa tuanze navyo. Sasa katika kufanya hivyo, inabidi tutumie hizi skills za ziada ili kuhakikisha kwamba tunaipeleka vizuri katika viwango vinavyotakiwa kuhakikisha value for money, thamani ya pesa. Sababu unaweza ukapewa kazi fulani, lakini kutokuwa na uweledi, ile integrity naiongelea ama kuwa honest, unaweza ukajikuta kwamba cost ya ile kazi uliopewa inakwenda juu unnecessary. Kwa hiyo ina maana kwamba tukifanya kwa weledi, vitu vyote hivyo vitaenda kwenye gharama sahihi na kutakuwa na thamani ya pesa inayoonekana, na si kwa ajili ya faida yako tu, lakini kwa faida ya taifa kwa ujumla wake.
Kuna mambo mengi ambayo mafundi au wadau wa umeme wameyaibua kwenye mijadala mbalimbali. Ni changamoto ambazo zinatokea sokoni ambako ndo watumiaji wa umeme ndo mafundi wetu wa kila siku. Sasa basi tunategemea kadiri itakavyosikika na kitu gani ambacho ni changamoto kwenye eneo husika, tunategemea taasisi husika zitashiriki kusaidiana na sisi ili kurekebisha hizo changamoto na tuwe na mifumo ya umeme sahihi na watumiaji wawe salama na huru kutumia umeme bila kuwa na wasiwasi. Na je, wakipata tatizo walipoti wapi? Kwa hiyo katika mambo yaliyoongelewa mengi, mafundi wameibua hisia tofauti kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina matatizo huku kwenye mtaa. Kuna wakati mwingine wanafikiri labda umeme unagawiwa kikanda, kumbe sio kikanda. Viwango ni vile vile na mwenye kiwango anayesimamia ni mmoja. Hatuna kanda wala eneo fulani kwamba eneo fulani ni hiki, eneo fulani ni hiki. Kwa hiyo tunategemea, na walikuwepo wengi wawakilishi, wengine wamewakilisha japo huenda sio wa kampuni, sio wasemaji wa taasisi ile, lakini wamewakilisha, wamejibu vyema. Uzuri humu tumekaa kama marafiki, sio wapinzani. Kwa hiyo tumefanya vizuri na tumeelewana vizuri. Tunategemea zile changamoto zitafanywa kazi, na ukitatua changamoto tumesonga mbele na tutaondoa vile vikwazo, na tutakuwa na miundombinu na salama, na watumiaji wa umeme wataelewa namna sahihi ya kutumia nishati ya umeme.
Kwa mfano sisi chuoni tunachosoma ni IEEE, Institute of Electrical Engineering as a basic standard, ambao kwa kawaida wenyewe wanatumia zile za mwanzoni, ambao sasa hivi ndio imebadilishwa unasema IEC, ambao ndio imechange red imekuja brown. Mimi nafikiri tusingewalaumu TBS kwamba wawazuie supply. Kilichotakiwa kiwe cha kwanza ni elimu. Watu waelewe kwanza tumetoka kwenye standard hii tunaenda kwenye standard hii, then supply ndo azuiliwe.
Maana ukimwacha mtu bado anajua live ni nyekundu, afu mzuie supply ulete brown. Tunaposema mdau hatusemei maengineer, maana tunasema mdau anayetumia umeme. Yeye hatotambua kama ile brown ni live, lakini wewe engineer utajua. Lakini kama una elimu kwanza, kama tulivyofanya kwenye mifuko, tuliwaambia hatutaki mifuko ya plastiki, lakini kuna mfuko mbadala. Kwa hiyo tunawapa muda muweze kujua hii mifuko mbadala, then ndo tukamzuia mtu asitengeneze.
Sisi kwa mfano ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Wanapokubali kule inaridhia bunge na hapa tunatekeleza. Sasa nataka kuuliza, haya mabadiliko ambayo tunayo, ambayo tunasema kwamba mpaka shuleni yabadilike, lakini ni nani katika nchi hii anaridhia? Sasa nitaka nijue, Engineer Registration Board ndio chombo cha kuridhia ama IT inaridhia haya mabadiliko? Ndio nataka nifahamu. Tukishajua hiyo ndio tunaweza kutekeleza, au ni TBS inaridhia halafu tunatekelezaje?
Hapa kwenye ukurasa wa TZS 1227, kurasa namba 4, wameandika hivi: number of cores, single core iwe brown or blue, two core brown comma blue, three core brown black. Hii ni TBS. Ina maana na TBS ndio shirika la viwango la ngazi ya kitaifa. Ina maana kama taifa limeridhia.
Semina ya leo imekuwa nzuri katika mada mbalimbali ambazo zimejadiliwa. Mada ya mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme ni mada muhimu sana, hasa kwa wadau wote wa umeme. Msimamo wa TANESCO, msimamo wa TBS, msimamo wa EWURA kuhusiana na swala hili bado unaonekana una changamoto, hasa kutokana na namna gani wanavyohusiana na wadau wadogo wadogo wa umeme, taasisi za elimu, mitaala iliyopo, pamoja na wale wateja sasa ambao ndio wenye majengo wenyewe. Sasa ili kuondoa mkanganyiko, semina kama hizi zinapaswa kuwa endelevu na mafundi pamoja na wadau wa umeme wanapaswa kuhudhuria mara kwa mara kila inapotangazwa, ili kwa pamoja tuweze kujiweka vizuri kwa ajili ya mabadiliko makubwa ambayo yanakuja Tanzania ya mfumo wa viwanda na msimu ambao tutakuwa na viwanda vingi Tanzania.
Nimeona kuna vifaa, kuna semina imefundishwa vizuri na imeleta changamoto. Kuna changamoto nyingine ambazo zipo zimejadiliwa, na lengo kubwa ni kumsaidia mwananchi ili ajue kwamba ni wapi ataweza kupata mafundi sahihi, na hao mafundi je, wanafanya kazi yao kwa usahihi, na kuhakikisha kwamba tunaepukana na ajali za moto kwenye nyumba zetu, na kuhakikisha umeme vile vile unawekwa kwa hali ambayo ni ya ubora zaidi.
Leo nimejifunza kwenye semina hapa kwa ndugu yetu Engineer Warda Esther mambo ya masuala ya color code na kujua mengi mazuri kuhusiana na mifumo ya umeme. Kwa kuwa sisi ndo wataalamu wa mifumo hiyo na tunakutana nayo site, leo nimejifunza vitu vingi, nimejua mabadiliko ya mkanganyiko wa rangi za waya, nimejifunza pia vitu vingi, nimejua mifumo sahihi ya waya, na nikajua Tanzania yetu inahitaji standard gani za waya pia, na ni jambo jema sana sisi mafundi kukutana kama hapa sehemu kama hizi. Na kwangu mimi mchango mkubwa wa maongezi yangu ni kumwombea kwa Mungu injinia wetu azidi kutukutanisha mafundi, maana mimi sio semina yangu ya kwanza, tushaenda Mwanza na yeye mwenyewe, tushaenda Dodoma pia, na pia leo tuko Dar hapa. Tunamshukuru sana na sina mengi ya kusema, na zaidi tu kumwombea kwa Mungu azidi kumpa umri mrefu. Basi ndo hayo.
Namshukuru Mungu kwa kuhudhuria kwenye hii semina. Nimejifunza mambo mengi sana sana na bado nimejiona bado ninatakiwa kusoma zaidi na kujua vitu kiuhalisia, tofauti na vile tunasoma shuleni, unajibu mtihani, unamaliza na madaftari ndo basi tena, yani idea yote inakuwa imeisha shuleni. Lakini leo kupitia leo nimejifunza mambo mengi kwamba tunatakiwa kweli tuwe makini tunavyovisoma, lakini pia tunavyoenda kufanya kazi. Tunajua tunafanyaje kazi kwa utaratibu upi, tujue pia sheria ambazo zinahusika na au vile taasisi ambazo zinahusika zaidi na masuala ya umeme, tujue kiundani kila kitu ambacho kinahusiana na umeme kama tayari tushajitoa kuwa mafundi au mainjinia. Yeah.
Elimu juu ya masuala ya umeme kwa kutokana na semina hii nimegundua kwamba wote tunahitaji, lakini wengi wetu hatuna mpaka sasa hivi. Sasa wakati taratibu taratibu tunaendelea kujifunza na kujua, tunatakiwa bado tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa mafundi Wa umeme na wadau wa umeme kuwa makini na kufanya kazi yao kwa kufata tuseme protocols wazifate, na kama nilivyosema wao ndo wanaojua kuliko sisi. Kwa akija nyumbani yeye ndo anatakiwa aongoze, sio sisi tumuongoze. Kwa mfano unaweza tukamuita fundi tukamwambia okay, mimi umeme wangu unasumbua, nataka unifanyie hichi, nibadilishie tu bulb. Fundi anakwambia labda unatakiwa hapana, sio bulb, badilisha wiring yote. Unakataa, unasema hapana, mimi nibadilishie bulb. Sasa kama fundi wewe unatakiwa usimamie msimamo wako, ufate sheria, utuoneshe elimu yako juu ya hicho kitu, na usikubali kufanya hivi vitu ambavyo sisi tunavitaka. Ongoza wewe hii situation nzima, kwa sababu hili jambo ni hatari na linabeba maisha yetu kabisa.
Tumehitimisha vizuri kabisa. Tunategemea kufanya nyingi na tunafikiria kama zilivyo TV za wasanii, online TVs za watu mbalimbali. Na sisi tunategemea kuanzisha TV yetu ya umeme, tujadili vitu vya umeme. Hii haitahusisha mziki wala sanaa yoyote. Sanaa yetu pekee itakuwa ni umeme. Sasa basi tunatamani umeme uzoeleke, iwe kama kitu kingine ambacho kimezoeleka ngazi ya aina yoyote, kuanzia ngazi ya familia, kwa sababu umeme tunautumia, lakini mara nyingi tunakosa elimu matumizi sahihi ya umeme. Tumejifunza namna ya kuokoa umeme ndani kwako. Ukiokoa umeme, matumizi ya umeme, maana yake umepunguza gharama za maisha. Tunasema maisha yamekaza. Namna gani vipi sasa tuyachekeche na tuyaweke sawa kwa ajili ya kupunguza matumizi ambayo sio lazima, ili tuweze kutumia zile hela kwa mambo mengi ya msingi, ngazi ya familia, ngazi ya serikali na maisha yote kwa ujumla. Tunajua kwamba umeme ni uti wa mgongo wa taifa letu, hasa kwa kipindi hiki cha uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mikutaniko kama hii inatufundisha tunatoka pale tulipokuwa na kwenda mbali. Na kama tulivyoona, mabadiliko ya rangi za nyaya imekuwa ni topic ambayo imesisimua wengi, kuanzia wadogo kwa wakubwa, waliohitimu vyuo vikuu na wengine ambao wako ngazi za chini kabisa. Wengi sana imezoeleka ni kitu kigeni, lakini ni miaka 15 sasa tangu mabadiliko yatokee. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo ipo, lakini tutaanza kidogo kidogo. Hatuwezi kufanya vyote kwa wakati mmoja, lakini tutafanya kidogo kidogo, na hata kama tumechelewa ni bora kuanza kwenda kidogo kidogo mpaka tutawafikia wengi kadiri muda utakavyosogea.
Ametuelewesha vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui, mfano mabadiliko ya rangi za kebo za umeme, alafu na mambo mengine kama ya RCB na vitu vingine. Sasa mabadiliko ya rangi ya umeme kwamba inaonekana hata kwenye sehemu nyingi hawazielewi, na hawazielewi kwa sababu hakuna semina au maelekezo walioyatoa, na sitegemei kama wameweka kwenye vitabu, sijui kama wameweka kwenye vitabu. Alafu sasa ingeanzia kwenye vyuo kama vya ufundi VETA na sekondari za ufundi kule, ingeanzia kule, alafu ni pande kule, basi watu wangekuwa wameshaelewa kuliko sasa hivi inatoka juu inakuja chini. Na sasa hivi sijui kama iko kwenye syllabus, sijui. Mimi sijui kama iko kwenye syllabus.
Tulichojifunza hapa ni mabadiliko ya waya, color codes. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kitu ambacho watu wengi tulikuwa tukijui. Tunajifungia midha, tumefunga waya kwamba waya fulani midha umeme umepita, kumbe si sahihi tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo nimpongeze Mhandisi Esther kwa elimu hiyo ambayo ametupa, itatusaidia sana katika maisha yetu ya fani ya umeme.
Leo nimepata kitu kingine ambacho sikuwahi kukipata. Mimi nimejifunza color code, ilikuwa ni red, yellow, blue, alafu kuna S ambayo ni nani? Ni kijani ambayo ni upande wa S na neutral nyeusi. Lakini leo tumeona kuna grey, kuna rangi mbalimbali ambazo zimetolewa, wengine wanakuambia ni za British, zingine za kutoka si nchi mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi nafikiri semina ndio njia pekee ya kuweza kufanya wewe kama fundi ukaelewa kwamba sasa hivi tuko katika utaratibu gani, mabadiliko yanayokwenda kila siku katika dunia hii.
Tumepata wadau wengi kutoka sehemu kubwa tu, tunaweza kusema kanda ya kati, kuanzia kanda ya kati na viunga vyake, kuanzia Singida, Arusha, Dodoma kwenyewe, Mafinga, Tanga, Dar es Salaam, Songea, Morogoro na sehemu nyingine nyingi. Tunashukuru tumekuwa na mchanganyiko na tunaamini hao watakuwa mabalozi wetu wazuri katika hayo maeneo, kwa sababu tumekuwa tukifanya semina mbalimbali. Huu ni mkoa wetu wa 4. Tulianza na Dar, tukaenda Bukoba, tukaenda Mwanza, tumekuja Dodoma ambayo ni katikati Katikati ya nchi yetu ambayo ni makao makuu, lakini tumegundua kwamba matatizo ni yale yale, changamoto ni zile zile. Yaani ni kama vile utafikiri wameambizana. Na hawa katika sekta ya umeme wana mchango mkubwa, ni watendaji, sio peke yao, lakini kwa kusaidizana nao wao wako karibu na jamii. Ndugu mtazamaji, semina ya leo imenipa uzoefu mkubwa na uzoefu tofauti, kwa sababu kuna watu ambao wamefikia mahali wanashindwa namna gani washukuru kwa hiki ambacho wamekipata leo, japokuwa ni cha siku moja, cha masaa kadhaa, lakini kwa jinsi ambavyo wanaona wamekuwa wakifanya vitu vingi ambavyo ndivyo sivyo, wameshukuru. Kuna wengine mpaka wanalia kwa sababu hana namna ya kuzungumza tukamuelewa, inabidi alie angalau apunguze uchungu. Kwa hiyo basi, kwa kuangalia hivi wataalamu, inaonekana wataalamu wana vya kuzungumza vingi. Pa kuzungumzia ni wapi tunapakosa? Kuna wakati unauliza maswali unasema ili tuliache, sasa tunamwachia nani? Na watendaji ndio sisi.
Kwa kweli nimejifunza mambo makubwa sana kutoka kwa mhandisi Esther. Hii kampuni ya Geared ni kampuni ambayo iko makini, anajielewa, ni mama makini. Kama angekuwa ni mtu wa kuchaguliwa ningesema ni malkia wa nguvu, kwa sababu ni wanawake wengi ambao wako kwenye femu hii ya femu ya umeme, lakini si creative kiasi kwamba kama huyu mama, ukizingatia kwamba yeye ana ulemavu lakini bado anaonyesha nguvu kama mtu ambaye ana viungo vyake viko kamili. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba kampuni yao kwa kweli imefanya kitu kizuri. Kwa mfano kuja hapa Dodoma, kuja kutuelimisha juu ya misingi ya umeme. Kuna vitu vingi sana mafundi tupenda darasani, lakini si vitu vyote ambavyo tulivisoma. Tumejifunza vitu kutoka kwake na tunajua tumejifunza hapa na tutavifanyia kazi kwamba industry ya umeme itakuwa zaidi. Kwa hiyo mimi sitaweza kuzungumza mengi sana, najisikia tashwishi ya kutoa kwa machozi kwa sababu mtu ambaye nimemuona sikutegemea. Mimi nilikuwa naongea naye kwenye simu tu, lakini leo ndio nimemuona live. Najisikia machozi.
Watu wengine wamezungumza, wanataka tushuke mpaka ngazi hata ya kijiji, lakini tunafikaje? Sisi tukipewa msaada, na msaada sio mkubwa sana kusema kwamba tunataka pesa. Hapana, tunaweza kufika sehemu mwingine akatoa ukumbi, mwingine akaahidi maji, mwingine akaahidi chakula, mwingine akaahidi tu labda. Tumeona watu wengine wamekuwa wakisafirishwa labda na ndege tu, mtu anaingilia kati, nitawasafirisha, nitawapeleka sehemu fulani. Vitu kama hivyo vinatusaidia na sisi kwenda mbele na kufanya kwa wakati. Sasa hivi kwa sababu tunafanya wenyewe, na sisi wenyewe natakiwa tujiendeshe. Kama mlivyosikia kwamba kampuni yetu sio ni changa, kidogo kidogo tunakusanya. Hapa tulikuwa na wadau waliohudhuria semina, wengine ni wanafunzi, wengine ni wafanyakazi, wengine ni watu wazima katika sekta mbalimbali. Tumebahatika kuzungumza na wanafunzi wa VETA, wanalalamika sana, wanasema kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, mabadiliko mengi hayahusiani, hayaendi kwenye mitaala. Mwanafunzi anafundishwa kingine na mtaani anafundishwa kingine, anakutana na kingine.
Kuna vijana wamekuja wadogo, wamesoma madarasani, lakini wanashangaa kwamba huyu mama amekuja kutufundisha vitu ambavyo ni vigeni kabisa kwenye fani ya umeme.
Mimi namshukuru kwanza Mungu sana kuhudhuria semina hii ya umeme. Nimeona kwamba nimejifunza vitu vingi kwanza. Mimi kama mwanafunzi nasoma, nafuata mitaala, lakini kuna vitu ambavyo havipo kwenye mtaala nimekutana navyo. Kwa mfano labda kuna issue ya rangi, tofauti za rangi za waya darasani haipo. Nijaribu mimi mwenyewe kufuatilia, mwalimu akaniambia hii inapatikana ukianza level labda ya diploma, lakini nimeshakutana na watu wa diploma wananiambia kwamba hii issue inakuwa kidogo ni ngumu, si wenyewe hatufanye, hatukutani nayo. Kwa hiyo ni changamoto kwa sisi kama wanafunzi wa VETA ambao ni mafundi wa baadaye tunaingia mtaani. Kwa hiyo inatupa sana changamoto. Pia kitu kingine nimekutana na mafundi, mainjinia, napewa changamoto mbalimbali. Pia najijengea na mimi nikishakuja kuingia mtaani nitafanya kazi gani, kazi ambayo itakuwa ni nzuri, itakuwa pia itawalinda wateja, kuepusha madhara ya umeme. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kuhudhuria. Pia nipo hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi na zaidi.
Vijana wengi tulizoea toka zamani kwa kwamba waya mwekundu ndo ule unaobeba umeme na mweusi ambao unapoza umeme, lakini kulingana na mazingira jinsi yanavyobadilika, basi nimekuta mabadiliko mengi sana. Kingine nilichojifunza, nimekutana na mainjinia, mafundi, umeona, tumezidi kujuana na watu wengi na tumechukua yani ujuzi wa kimaisha. Hata tukitoka chuoni kwenda mtaani tutajua tunaenda kuishi vipi.
Vile vile tunapata fursa hata ya ajira kutokana na mainjinia tunaokutana nao, tunabadilishana namba za simu, wanatupa ujuzi. Kwa hiyo inatusaidia sisi hapa vijana kama vijana tulioko chuoni sasa hizi kujua vitu vingi zaidi.
Hii semina hii imeweza kunifumbua vitu vingi ambavyo kwa mfano nimeweza hasa kitu kimoja ambacho nimeweza kujifunza sana ni zile color code. Color code sisi shuleni tulikuwa tunatumia ile red, yellow, blue, black. Lakini kwa mfumo wa sasa hivi wa viwandani kama alivyosema engineer, tunatumia brown, gray, blue and neutral black. Kwa hiyo ndicho ndo sasa hivi mfumo wa viwandani ndo anatumia sana sana sasa hivi. Kwa hiyo shuleni tulikuwa tutumii hizo rangi, lakini kwa kuwa nimekuja huku engineer ameweza kunifunza mambo mengi kuhusu color code.
Kutokana na hii semina nimejifunza vitu vingi sana ambavyo huwaga vinatokea mtaani, afu watu wanashindwa kuvijua kwamba vinatokana na nini na msaada mkubwa ni kitu gani. Kwa mfano, na kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kuhusiana na color codes. Kwenye color code inaweza kaenda site utakutana kuna mtu mwingine labda kafanya wiring zamani afu ikatokea tatizo. Kwenye kuja mtu mwingine akaja hajui kwamba ni hizo nyaya ambazo amezitumia ni za aina gani na hizo alizozitumia ni ipi, ipi ni ipi na ipi ni ipi.
Ingekuwa vema vifaa vinavyotoka nchi za nje kabla ya kuruhusu Watanzania tuvitumie, kabla kampuni la nje kuvileta vile vifaa, walete mitahalu ile waliotengenezea vifaa ipite vyuoni, mashuleni, walimu na watumiaji waweze kuwa na idea na vile vifaa, ndipo vianze kusambazwa nchini, kwa sababu wengine tumejifunza vifaa vya umeme siku nyingi, tumepita shuleni, lakini ulichojifunza unachoenda kukutana nacho dukani tofauti, matumizi yake, uungaji wake unaweza kuwa ni tofauti, japo kazi ni ile ile. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Elimu inapofanya mawasiliano juu ya mitahalu inayoingia mashuleni, tunaomba waangalie pia upande wa umeme, elimu zinazopatikana ziweze kuwafaa walimu, wanafunzi na raia wote na mafundi wote, tuwe kitu kimoja. Vile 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 vifaa vinavyotengenezwa na kuingizwa nchini mwetu kabla havijaanza kutumika, vinapopita TBS, lazima waweze kujiridhisha miongoni mwa wadau wa umeme ambao wanakuwa karibu sana. Hiyo itatusaidia wote kwenda sawa, kwa sababu unaweza kukuta umeingia shuleni unachojifunza ni tofauti na kile ambacho unakikuta madukani. Kwa mfano tuchukulie nyaya za umeme, makampuni mengi yanatengeneza, lakini color code ambazo tunaweza kukutana nazo kwa hapa Tanzania tumezoea ni nyaya tatu: nyekundu, nyeusi na yellow kama ethi. Lakini nyaya nyingine ambazo zinatengenezwa nje ya hapo zina rangi za aina nyingi ambazo kwa ujumla watumiaji walio wengi, hasa wale ambao wanajifunzia mitaani, hawajui kwa uhakika kwamba hii itumike wapi, hii itumike wapi, kwenye single phase au kwenye three phase nipangilieje. Kwa hiyo tunaomba serikali inaporuhusu vifaa kutumika iendane na mitaala ya elimu zinazotolewa mashuleni na vyuoni na baadhi ya watumiaji, mafundi, hasa mainjinia.
Kilichonivutia kwenye semina ni tu kwamba nimefika na sijajuta na wala sioni kama nimekula hasara. Kwanza semina imenivutia sana na kwa kweli sijuti kutupa gharama zangu kutoka Iringa mpaka hapa. Napenda tu kuambia kwamba mabadiliko yamekuwepo, na kwa kuwa sasa hofu yao ilikuwa ni kwamba tunawezaje wanawake wa kufanya kazi za umeme, tuamini kama kazi, na tumekumbukwa mpaka semina zinafanyika na hata tunahudhuria kwenye semina, na pia mabadiliko tunatakiwa wafahamu kama kuna mabadiliko, tusikalili. Na sasa mabadiliko yapo, na kwa kuwa semina zipo tutaendelea kujulishana zaidi na kutaarifiana, na kwamba ni vitu vya kawaida, sio vigeni, ni tu tusikariri. Katika dunia kuna mambo mengi yanakuwa na mabadiliko. Ni fani ambayo mimi naipenda, alafu na wao waipende kwanza, tena wajiamini kama tunaweza, kwa kuwa kila kitu hakuna haijadirectiwa kama ni special kwa ajili ya watoto wa kiume peke yao, ila na sisi tunaweza, na pia kuna jumuiya inayotukumbuka kama hivi mmetuletea semina.
Nilikuwa napendekeza ikiwezekana hii mabadiliko yanayofanywa yaanzie kwa wadau, hasa shule, Vyuo ambayo wanaweza wakaimplement vizuri sana na kuwaeleza watu wakaelewa.
Mimi ni mdau wa umeme kwa maana ya mtumiaji. Semina hii nimepata kujifunza vitu vingi ambavyo mwanzo sikuwa navijua. Miongoni mwa vitu ambavyo nimepata kujifunza ni pamoja na mabadiliko ya rangi, kwa sababu rangi ambazo tulikuwa tunazijua sisi kama watumiaji ni tofauti na ambazo sasa zinatumika. Lakini nimejifunza kwenye semina hii pia umuhimu wa matumizi ya waya wa earth. Kuna baadhi ya nyumba mwanzo wakati utakuta waya ulikuwepo, lakini baadaye unakuwa umetoka, lakini huwa hatujali athari zitokanazo labda na kukosekana kwa waya huo. Kwa hiyo tumejifunza hicho. Lakini pia sasa hivi hata kama nikimuita fundi kuja kunifanyia kazi yangu, huwa najua kwamba ni vitu gani vya muhimu ambavyo napaswa mimi kama mwenye nyumba kuwa fundi amenifanyia.
Kiukweli naomba nimzungumze kwa udhati kabisa kutoka moyoni, hali ni mbaya. Kwa hii mikoa ambayo tumetembelea na wadau tuliokutana nao zaidi ya 500 au 600, kila kundi unalokutana nalo lina changamoto, zingine zinafanana, zingine ni tofauti kabisa. Lakini hao tunaokutana nao ndio watendaji katika maeneo yetu mbalimbali. Sasa kama mdau mwenzangu, labda ni mhandisi mshauri au mhandisi wa kawaida au yoyote tu ambao unaufahamu wa kile ambacho kinatakiwa kifanyike ili hii ikae sawa na tuwe na watendaji sahihi kwenye sekta ya mifumo ya umeme, nafikiri una mchango ambao unaweza ukatusaidia sisi kufika sehemu sahihi kwa usalama zaidi. Kama unavyoona majengo yamekuwa yakiungua kila wakati, kila mara majengo yanatokea naungua. Sababu sina takwimu sahihi, lakini umeme unawezekana ukawa ni mchango ambao unasababisha majengo yaungue. Je, tunafanyaje? Tunafanyaje kama wadau? Huwa naumia sana, hata natamani nizime TV pale ninapoona umeme jengo linaungua, naambiwa ni hitilafu ya TANESCO. Nani ana takwimu? Hitilafu ipi ya TANESCO ambayo imeunguza? Kama mdau, aidha uwe mleta umeme, mtumia umeme, msambazaji, mjenzi na taasisi yoyote, mdau yoyote ambaye anaweza kawiwa kushirikiana na sisi, tuzungumze, tukae kama jopo. Tunafanyaje? Kama ambavyo tunaona taasisi nyingine kama za afya, ukiingia ugonjwa wanatathmini, wanatutangazia kuna Ebola sasa hivi tuwe makini, lakini inakuwa haijaja. Ila sasa umeme tunao, unaua kila siku, mbona hatuzungumzi? Ni hatari. Kingine ambacho napata wasiwasi nacho ni wateja wetu ambao tunawahudumia. Kwa mfano mteja wa umeme huyo huyo na nafasi yangu na mleta umeme na nafasi yake, lakini kwa bahati mbaya yule mteja hajui mipaka, hajui ni lini mleta umeme anaingilia kati na mimi mtendaji naingilia kati kama mshauri na kama mjenzi. Sasa basi watu wote hao ingetakiwa watu hasa wa umeme tukae siku moja pamoja, tuangalie mipaka yetu, tusiishi kama wapinzani wa jadi, tukae tuzungumze kama haya yote, semina kama hii natuhusu, tukae tusikilize hao watu ambao wako karibu na jamii wanapata shida gani, tuwajibu na tuanzie hapo kidogo kidogo. Inaweza ikawa ni ndoto kubwa sana, lakini inatekelezeka. Tukiungana pamoja kama serikali, kama wadau, naamini tutaweza. Wazalishaji wa vifaa vya umeme, waagizaji na wauzaji ni wadau pia wa semina kama hizi. Pale tunapotoa matangazo, ajue kama hata kama yeye sio fundi lakini namuhusu, aweze kujua bidhaa ipi mafundi wanaiongelea kwamba hii ni nzima, hii ni feki, hii tusinunue, tusinunue. Inawezekana ukakuta bidhaa iendi ni kwa sababu wameshaiona na wameshajadili kwamba tusinunue, lakini wewe ukaagiza mzigo mkubwa tu. Kwa hiyo ni vyema kama wewe ni muuzaji au mwagizaji, mtengenezaji, wewe ni mdau wa umeme. Inawezekana wewe sio mtaalamu wa umeme wa kushule, lakini kwa sababu ni biashara ambayo umeona inakuzalishia, ni vyema kushirikiana na sisi, tukakaa tukazungumza. Hiki kitu sio cha mzaha, inabidi tukizungumzie, tukiweke mbele kama vitu vingine ambavyo vinafanikiwa. Tumeona kwenye afya tunakumbushwa vitu vingi tu, lakini kwenye mifumo ya umeme imebaki nyuma, limebaki kuwa la mtu yule na yule, lakini hatujaona nguvu ya pamoja ya kuweza kulizungumza kwa pamoja na kupata mwafaka kwamba tunaendaje. Hii inatakiwa ianzie ngazi ya chini kabisa kwa watendaji. Kuna na tusiwabague, wamekuwa wakilalamika sana kwamba wale wasiokuwa na vyeti wanakamatwa, lakini wale ndo watendaji. Tunapowaachia, tunapopiga migongo vishoka, wale wale ndo wanaendelea kufanya. Sasa kwa sababu wanafanya, ni vyema tuwe nao karibu, Tuwafundishe bila kujali ngazi zao za kielimu, kama ambavyo sisi tunafanya. Tunakuwa nao karibu, tunazungumza, tunawasikiliza, tunawasaidia kwa kiwango chao cha kawaida sana, lakini wanaweza kutekeleza miradi midogo midogo. Na wengine wa saizi ya kati pia wanatusikiliza, maisha yanaendelea na yanakuwa mazuri. Kama ambavyo nimezungumza kwa kirefu hapo juu, wito wangu kama Geared Consulting Engineers Limited, kama mkurugenzi wa hiyo kampuni, nilikuwa naomba tushirikiane kwa karibu, tusaidizane ili isiwe la mtu mmoja, tulione kama ni janga la kitaifa. Kuanzia rangi za nyaya na mambo mengine mengi. Sio kwamba siku nzima tunaongelea mambo rangi za nyaya tu. Kuna vitu vingine tunavizungumzia pia ambavyo ni changamoto, watu wanavyojibu ambao ndio wazoefu, ambao ni wazoefu bado unaona wanakosea, pamoja na kwamba wanajiamini kwamba ndio wamekuwa wakipatia, au ndio wachoraji, ndio wakandarasi, au ndio wahandisi washauri, lakini bado wanahitaji misingi sahihi kama ambavyo tumekuwa tukifanya kama semina zilizopita, hata siku ya leo kama ambavyo tumefanya kwa wadau wa Dodoma na viunga vyake. Ni muhimu sana kuwakutanisha bila kuwatenga, kwa sababu wale ndio watendaji, na tuwapende waweze kujifunza na kujifunza kwa amani ili waende wakazalishe. Na wakati mwingine kupitia hizi semina tunaweza tukawaambia kwa mwenye uzoefu ni njia ipi salama na sahihi aweze kusajili. Pia kwa serikali ni fursa, wakisajili wengi na tukaweza kupata kodi ni fursa pia, kwa sababu kama hawajasajili hatupati kodi, na maana yake ni kwamba lakini kazi wanafanya, kazi wanafanya. Kwa yule ambaye anaweza akadhani hizi habari nitazipata wapi, semina haijanifikia, labda niko mkoa kadhaa, sijatajwa kwamba lini na watu wanakuja, watu wa semina kama hawa wanakuja. Inawezekana akaenda kwenye YouTube yetu ya Geared Consulting Engineers Limited, akitype hilo jina kwenye YouTube litamletea masomo yote ambayo tumekuwa tukifanya, hata mikutano kama hii ambayo tumefanya, ataangalia, ataona nini kinaendelea. Na pia kuna kitabu ambacho hiki kitabu kinatumwa kila mkoa, kimeandikwa Elewa Misingi ya Umeme, Okoa Maisha, Nishati na Mali. Hiki kitabu unawasiliana na sisi kwa namba hizo zinazopita hapo chini, unatupigia, unatuambia uko mkoa gani. Kizuri mkijikusanya mkawa wengi, kuna mazungumzo tutafanya na itakuwa rahisi kuwafikia hiki kitabu na mkakipata. Hiki kitabu kina yote ambayo tumezungumza leo na mengine mengi. Ni muhimu sana kwa mdau wa umeme ambaye unafanya kazi zako za umeme za kila siku, na unataka uwe balozi wa mwenzio na usifanye pia kwa makosa. Tunakushauri kitabu uwe nayo nakala yako, na kama ni bosi uwe na nakala na mafundi wako, ili kusudi muweze kufanya umeme kwa ufanisi zaidi. Kabla ya hitimisho, naomba nitoe shukrani za pekee sana kwa watu ambao nimeona wamejitoa kwa udhati. Wote wamekuja kwa dhati, lakini kuna mama mmoja ametoka Iringa na mtoto wake mdogo tu kabla ya miaka 2. Nashukuru sana familia yake kumruhusu, na amezungumza kwamba tuaminiwe, akina mama tuaminiwe, tupewe nafasi, tunaweza. Sio lazima tuwezeshwe, ni nafasi tu tunahitaji. Na pia kuna sister, tunashukuru taasisi ya kidini Teresina wamemruhusu, amekuja ameungana na sisi, ni mtaalamu wa umeme, ni sister, ni mama. Kwa hiyo pia akina mama tusisubiri kusaidiwa au kuwezeshwa, sisi wenyewe tunaweza.